Kinachosema vita iliyowashinda wazazi wako inaweza kukushinda wewe na uzao wako usipoamua kuipigana. Vita iliyowashinda wazazi wako inaweza kukushinda wewe na uzao wako usipoamua sasa kupigana hiyo vita. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 11. Zaburi sura ya 11 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasomeka namna hii. Zaburi 11 na mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hebu rudia nyuma yangu, sema kama misingi ikiharibika. Fungua sauti yako na paza sauti tena, sema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyepo mahali hapa kuna mahali ametoka, kuna msingi alipofanyaje, alipotokea kwenye maisha yake. Lakini ukweli kuna misingi mingine tumetoka kwenye misingi ambayo imefanyaje, imeharibika, sio misingi mizuri. Na kama sio misingi mizuri, maana yake kwamba tusitarajie kwamba tunaweza tukawa na matokeo mazuri. Ni sawasawa kama mtu ambaye anaanza kujenga nyumba iliyo katika msingi mbovu, msingi ambao sio imara. Maana yake kwamba ile nyumba haitaweza kusimama, ile nyumba inaweza kubomoka. Kwa nini ibomoke? Kwa sababu ile nyumba inajengwa katika misingi ambayo sio imara au misingi ambayo sio mizuri. Nataka nizungumze jambo moja, mambo ambayo hayakushughulikiwa na vizazi vilivyopita kwenye familia ya kwenu, hasa yanayohusu urithi mbaya, yanaweza kuyatesa vile vile maisha yako na kizazi kingine kijacho. Kama roho za taraka zilikuwepo kwenye familia na hazijashughulikiwa, zinaweza zikayatesa pia maisha yako. Kama roho za magonjwa ya kurithi kama BP, pressure, kisukari, sikoseli na magonjwa mengineyo yanayopita kwenye damu, hilo tatizo isiposhughulikiwa, kama alikushughulikiwa na kizazi kingine, maana yake kwamba vile vile wewe litakutesa na kizazi kijacho pia kitapita kwenye changamoto ile ile. Kama kuna migogoro kwenye familia na ile migogoro haijatatuliwa, haijashughulikiwa, vile vile hata wewe utailisi hiyo migogoro. Tunaweza tukazungumzia kwa habari fulani ya umaskini kwenye familia. Kama familia ina roho ya umaskini inafuatilia roho ya kutokufanikiwa, hata wewe hautafanikiwa vile vile kwenye maisha yako, hautapiga hatua vile vile kwenye nini? Kwenye maisha yako. Kwa hiyo na mambo mengine kama hayo ambayo familia yako wameyapitia na wameshindwa kuyatatua, maana yake pia na wewe utafanyaje? Utayapitia na yataendelea kutesa na kizazi chako kijacho. Yanaweza kuendelea kuathiri kizazi cha sasa na hata vizazi vijavyo ikiwa hayatashughulikiwa kwa jinsi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 31 ule mstari wa 29 na wa 30. Yeremia 31 ule mstari wa 29 na wa 30. Maandiko yanasomeka namna hii: siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu aliye alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Sasa inazungumza kwa habari ya mtu ambaye ataamua kusimama kushughulikia changamoto. Maana yake kwamba kama baba ulifanya hivi, Hiyo ya kwako hainifanyaje? Hainipati mimi. Kama swala hili lilikushinda wewe, hili swala haitafanyaje? Halitanishinda mimi. Ni pale ambapo naamua sasa kusimama, kupambana, kushughulikia ya kwamba zile changamoto za kwao zisiathiri maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza kwa habari ya vita, vita ni mapambano dhidi ya dhambi fulani kama ulevi, uasherati, ugonjwa wa kulishi, laana, umaskini, mizozo ya kifamilia na mambo kama hayo. Na ndio maana nikasema vita iliyowashinda, maanake walipokutana na hiyo vita, hiyo changamoto, sawa sawa, ikawashinda. Sasa unapopigana sasa wewe na hiyo vita, inaweza ikawa ni dhambi, inaweza ikawa ni laana, inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni chochote kile. Sasa mizizi ya mapambano haya mara nyingi huwa ni ya kurithi kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwa uhalisia tukiangalia hali zetu za maisha ni hali zinazofanana kabisa. Unakuta dada na mdogo mtu hali zao za maisha zinafanyaje? Zinafanana. Hali za ndoa zinafanyaje? Zinafanana. Unakuta hali zao za maisha pia zinafanyaje? Zinafanana. Ukifuatilia karibu familia yote ina hali fulani ya kufanana, na wote wanatembea kwenye hiyo hali ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chunguza, jaribu kuangalia maisha ya kwako wewe, alafu angalia na wenzako hali zao zikoje, alafu angalia kizazi cha nyuma hali zao zikoje. Maanake vita iliyowashinda wazazi wako ndio vita unayopambana nayo nani? Wewe. Kama walipambana na hali ya uchumi, ndio hiyo vita ambayo wewe unafanyaje? Unapambana nayo. Kama ni madeni, wazazi wako walikuwa na madeni, na wewe unapita mle mle kwenye madeni. Kama ulikuwa na hali ya kukataliwa, wazazi wako walikuwa wanakataliwa, na wewe unapita kwenye hali ile ile ya kufanyaje? Ya kukataliwa. Unajaribu kupambana kwa nguvu zako, lakini mambo hayasogei, mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuoneshe mifano michache kwenye Biblia hapa. Mifano halisi ya nini? Ya kwenye Biblia. Daudi, tumwangalie Daudi na Sulemani. Daudi alikuwa na tabia ya uzinzi na kupenda wanawake. Tabia hiyo aliyokuwa nayo Daudi ndio iliyokuwa pia kwa mwanae Sulemani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11, maandiko yanasomeka namna hii, ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakahusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Angalia mstari wa pili. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyo si Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Daudi alikuwa na tabia ya kupenda wanawake, na akatazama mwanamke Bathsheba, alikuwa dada mwanamke mmoja mrembo mzuri. Mwamba alipomtazama akachukua kwa sababu ya karakta. Sema nini? Tabia. Alikuwa na wanawake, alikuwa sio na mwanamke mmoja, alikuwa na wanawake wengine, sawa sawa, eh? Lakini anaona mke wa nani? Wa mtu.
Kuna watu wako hapa wana tabia kama za nani? Za Daudi. Wameoa wanawake zao, lakini wanatazama wake za watu, wanawatazama kwa jicho la kuwatamani, na nyumbani ana nani? Ana mke. Lakini ukifuatilia tabia hizo walizonazo ni tabia za kurithi. Hello? Ana mke bado afanyaje? Hariziki na mwanamke alionaye, hariziki na wanawake alionao, anatazama na wanawake za watu. Hello? Haujawahi kukutana na waume za watu anakutongoza? Okay, usinijibu, wewe unafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ana mke na bado anafanyaje? Na anafuata mke wa nani? Wa mtu. Jamaa akazini na mke wa nani? Mke wa Uria. Hii tabia ya kupenda wanawake na uzinzi ilikuwa pia ndani ya mfalme nani? Sulemani, mtoto wake. Like father like. Pamoja na kwamba Daudi alipambana na ile vita, lakini ile vita hakuimaliza. Pamoja na kwamba alipewa adhabu, lakini ile vita kufanyaje? Hakuimaliza. Ile vita ya kupenda wanawake ilimshinda, tabia ya uzinzi ilimshinda. Ilipomshinda Daudi, watoto wake ile ile tabia ya uzinzi walikuwa nayo. Sitaki kueleza watoto wake wote, lakini nikikufunulia hapa ni mambo ya ajabu ambayo watoto wake walikuwa wanafanya. Lakini mwangalie Sulemani, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasomeka namna hiyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na mazuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Sulemani, tabia ya kupenda wanawake iliyokuwa kwa nani? Kwa baba yake, tunaiona ndani yake pia. Anapenda wanawake, anaoa tena, anavuka mipaka kama baba yake alivyovuka na nini mipaka, kwa sababu Daudi alikuwa anajua maandiko, alikuwa anajua, alikuwa amesoma Torati imesema usimtamani mke wa nani? Wa jirani yako, lakini kamtazama mke wa jirani yake kamtamani na akazini naye. Huyu na yeye ameambiwa usichukue wanawake wa mataifa, maana watageuza nini? Mioyo, watageuza moyo wako. Lakini Sulemani sikio la kutokufanyaje? Kusikia. Akachukua wanawake 700. Unajua huwa anajaribu kufikiri huyu mwamba alikuwaje? Mia ngapi? Na michepuko, sema michepuko 300, wake rasmi mia ngapi? Michepuko. Aise, wakati mke mmoja tu anapasua kichwa 700, unakaaje na hawa watu? Bwana asifiwe. Mimi nakwambia ukweli, kuna watu wanakaa na mke huyu wanapasuka nini? Hii mashine wanawake mia ngapi? Wamekaa wamefanyaje? Na masuria mia ngapi? Aise, huyu jamaa alikuwa na roho ya ajabu ya kupenda wanawake. Sasa angalia mstari wa 6. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama baba yake. Ule mstari wa 5 akiangalia pale juu inasema, kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni.
Manake wale wanawake wakageuza nini? Moyo wake. Lakini tabia hii ya kupenda wanawake haikuwa kwa nani? Haikuwa kwa Sulemani peke yake. Alitoa kwa nani? Kwa baba yake. Nyinyi mnafahamu kwa habari ya Abigaili, amemwona mwanamke tu mzuri akaona na hekima, akanyanyua chombo, na alikuwa ni mke wa mtu. Yaani jamaa alikuwa akitazama akikuelewa. Na zungumza hapa, kuna watu ambao wana roho ya kupenda wanaume wengine, wengine ni wanawake, lakini wana roho ya kupenda wanaume. Lakini kuna wengine wana roho ya kupenda nani? Wanawake. Roho ya zinaa imejaa. Yaani kuna mtu akitazama mwanamke namna hii, yaani anaweza akawa anafunga kama vile haoni, lakini jicho linapiga namna hii. Kuna dada mmoja niliwahi kukutana naye akaniambia miaka ya nyuma, akasema nikimwona mwanaume amevaa suti basi. Ukifuatilia unagundua ni roho ya kufanyaje? Ya kurithi, ipo kwenye familia. Sema Baba, katika jina la Yesu, nisaidie hii roho ya zinaa nilionayo. Ngoja nikwambie, kuna watu ukiwaona wamevaa nguo namna hii wanatembea ukajua ni wastaarabu. Ni kwa sababu tu hujui yanayoendelea nyuma ya pazia. Laiti ungejua. Sema Baba, katika jina la Yesu, nisaidie hii roho ya kurithi, roho ya zinaa inayonitesa iniachie, na hii roho isiende kwenye kizazi changu, kwa jina la Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitoe mfano mwingine. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kaini na Lameki. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 inawaelezea hawa watu wangapi? Wawili, Kaini pamoja na nani? Na Lameki. Lameki alikuwa ni kizazi cha 7 kutoka kwa Daudi. Kaini alikuwa na roho ya wivu, asiyependa kuona watu wengine wamepiga hatua, wamefanyaje? Wamefanikiwa, wamewazidi. Huyu mwamba alipoona mdogo wake anabarikiwa na Mungu, alafu yeye anaacha, yani anaona mwenzake anabarikiwa, yeye apate zile baraka, akapata wivu na mtu anayefanyaje? Anayebarikiwa. Na sio tu kuona mwenzake anabarikiwa, sio tu kukasirika na kuwa na wivu, akaua. Hiyo roho ya uaji ikapita kwenye nini? Kwenye familia. Inakuja kwa mtu mmoja anaitwa Lameki. Lameki ana roho ya kuua. Tena Lameki amejeruhiwa tu. Alipojeruhiwa akasema, wewe hunijui. Wewe ufanyaje? Hunijui, ngoja nikuoneshe. Akamtandika. Anamaliza kumtandika, anaanza kujisifia. Anasema kama Kaini alipiwa mara 7, mimi 7 mara ngapi? Mara 70. Manake yani inajisifu, alafu aliogopi hata adhabu. Hivi ulishawahi kukutana na mtu anajisifia kuua, anajisifia kupiga watu? Ulishawahi kukutana na mtu kama huyo? Na akifanya kitu akasema, yani mimi ni kichwa. Vitu hivi na kutandika, utanifanya nini? Simuone? Yaani ile spirit ya jeuri, ukifuatilia familia yote ni majeuri. Ukikutana mama jeuri, bibi yake jeuri, hawaogopi kumwaga damu, hawaogopi kufanyaje? Kuua. Wako watu wa namna hiyo. Na unakuta mtu anajisifia ujinga. Sema mimi unanichezea. Hivi unanijua mimi? Mimi sio wa kuchezea. Hivi unanielewa? Hivi wewe unatazamaje? Hivi unanionaje? Yaani kitu linajisifu ni Lameki. Lameki anajisifia, haogopi.
Yaani unakuta mtu anajisifia kufanya mambo ya nini? Mimi naweza nikakuchinja wewe. Chana na mimi. Ile roho ya kuua iko wapi? Ndani. Fuatilia familia yao. Wote wana spiriti hiyo hiyo. Sasa unajaribu kujitahidi, unaomba, ukitoka pale unasema unaletea ujinga, ulokole naweka pembeni kwanza ili nikunyoshe. Hivi ukiona tunasali unatuona kama hatuna akili eh? Yamepanda. Sema Baba nisaidie. Ili jeuri ipo wapi? Ndani. Bibi alikuwa jeuri, mama jeuri, binti jeuri. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Mwisho wa siku unapigwa makofi na mume wako. Utanifanya wewe unamsonkomora kumsonkomora. Unakutana yeye kichwa chake naye kimepinda. Vinawaka. Bwana atusaidie. Amen. Ni mambo ambayo ni uhalisia katika nini? Maisha yetu. Unashangaa mmefanyaje? Mmepigana. Ile kupigana mnaachana. Yaani kuna matatizo ambayo yanaweza yakawa yanazaliwa. Unaona maisha fulani, tabia fulani zinaendelea kwenye maisha yako, alafu unajisifia kabisa. Lakini ukifuatilia nyuma unakuta historia ndivyo jinsi ilivyo. Sisi hatuchezewagwi wewe. Unafikiri unaweza kunichezea? Uliza. Haujui ukoo wa Lukanda wewe, uulize ukoo wa Lukanda utauelewa vizuri. Yaani anajua kutoka kwenye ukoo wao. Sawa sawa eh? Kuna roho ya namna fulani ambayo imewashinda. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila ambacho babu yangu kilimshindwa na kila ambacho baba yangu kilimshindwa, mimi kwa jina la Yesu kisinishinde. Ninatangaza nitakishinda. Iwe tabia mbaya nitaishinda kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa, punga wako mkono wako hewani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa na familia yake. Kwa mfano, iko mifano mingi na sitaieleza yote. Nieleze mfano mmoja afu niende kipengele kingine. Kwa mfano, ukiangalia familia ya Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na tabia ya uongo. Sawa sawa eh? Mtoto akawa na tabia nini? Ya uongo. Yakobo mpaka jina lake akaitwa mdanganyifu. Unaelewa eh? Mpaka jina la nani? La Yakobo akaitwa nani? Mdanganyifu. Anampiga fiksi baba yake. Anamwambia mimi sio Yakobo, mimi ni Esau. Kamekomaa. Hivyo unakutana na mtu unamuuliza, anakudanganya na analazimisha kusema nini? Uongo. Na ukitazama unauona ukweli uko hivi, lakini anakuambia hamna. Hata kama ukimuua hawezi kukiri, atasema ni hamna, ni hamna. Anakudanganya huko, unafanyaje? Mzee anamuuliza, baba yake anamuuliza, wewe mbona nasikia sauti kama ya Yakobo? Mzee, hapana, mimi ni Esau mwanao. Yaani ni mdanganyifu ambaye ana kiwango cha Pro Max, mpaka anajua mitego ya mzee wake. Anaweza saoni, ataniambia nikunuse. Akavaa nguo za Esau. Unajua nguo huwa inabeba harufu ya mtu, sawa sawa eh? Nguo inabeba utambulisho wa nani? Wa mtu. Ukimnusa namna hii ni nani? Ni Esau. Mzee akasema, hebu leta mkono wako. Akagusa manyoya.
Mzee sasa ikabidi apagawe, akatoa baraka. Yule mwamba alimlagai mpaka kaka yake Esau amuuzie haki ya mzaliwa wa kwanza. Alimpiga saundi brasa, mtu akaingia kingi. Yule jamaa alikuwa ni mdanganyifu, alijua ukweli kwamba baraka anazo huyu, ili nisichukue baraka huyu lazima nimpige fiksi. Akampiga fiksi akachukua. Kuna watu wengine mafanikio yao ni ya ujanja ujanja. Hello, sijui kama unanielewa vizuri. Sasa ile ngoma haikuishia kwake, naye akaja akapigwa fiksi. Tena alipigwa fiksi mara nyingi sana. Watoto wake wakaja wakamwambia, mwanao Yusufu amefanyaje? Amekufa. Wakampelekea na nini? Na kanzu. Mzee akatazama kanzu namna hii, akaomboleza kwa ajili ya ile nini? Kanzu, kwamba mwanaye amefanyaje? Ameuawa. Nisikilize, hata kanisani hapa tuna watu waongo, wazushi, wanachukua neno kutoka hapa wanalipeleka mahali pengine. Hata hapa wapo au hapa hawapo eti eh? Ukifuatilia huo uongo alionao, ndugu yangu, inapita kwenye damu. Mama yake naye ni mwongo, bibi yake naye alikuwa nani? Mwongo. Sasa ili uweze kushinda, yani hawezi kuchukua jambo akakaa nalo moyoni, yani hawezi kupata jambo akakaa nalo wapi? Moyoni. Wanasema mchungaji Madaraka anapenda kusema friji haligandishi, na kama friji haligandishi, akipeleka huko anatengeneza na cha kwake. Unajua mpeleka taarifa huwa asipeleki kama zilivyo, silivyo, anaongeza na kachumvi kidogo. Haleluya, Bwana asifiwe. Nimemwona kabisa, ehe, nani fulani, ehe, alikuwa mahali fulani amepita, ehe, ikawaje saa fulani, ehe, hana ukweli, anatengeneza vitu vya nini? Vya uongo. Na familia nyingi zimegombana kwa sababu ya watu wenye karakta za nini? Za uongo. Familia wao kwa wao migongano isiyoisha, lakini migongano inatokana nini? Na uongo ndani ya familia. Hata kanisa, mchungaji, nikwambie, kuna watu ambao wana mbegu ya kutoka vizazi na vizazi, wana roho za uongo. Wasipofunguliwa hata wao watakusema. Ni laiti tu kwamba haujapata nafasi ya kuwasikiliza, lakini ungepata neema ya kuwakuta na vya kusema, ungesema na John. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Hiyo inaitwa ni roho kamili. Na kama wewe ni mwongo, na watoto wako watakuwa waongo vile vile. Manake ni mpaka upigane uishinde hiyo vita, sio kitu chepesi. Ngoja nikwambie, kama mtu anapenda wanawake hivi anaweza akawacha kirahisi? Sio vita ndogo wewe. Kimepita chuma hapo, umekicheki mwanangu, kimepita chuma kinalipa. Ukiache, we. Ni vita, ni mapambano. Yaani litokee jambo usizungumze. Yaani unyamaze. Yaani mdomo usiwashe. Kwanza ukikaa pale nyumbani ni kama vile unaona unachelewa. Unaanza ukemea hii roho iniachie, unainuka unaenda mlangoni, unarudi tena, hapana, liwalo na liwe. Hivi na habari, hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Sema Baba nisaidie. Unaweza kuwa unajaribu kujitahidi kufanyaje? Kuacha hizi tabia. Hivi unakuta familia nzima ni warevi, ile roho ya ulevi na kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usijisifie maukali ulionayo. Usijisifie. Unajua mimi ni mkali. Ni maroho ya kurithi.
Ukali sio sifa. Sema Bwana nisaidie nitoke hapa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huo ukali utakusaidia nini ndugu yangu? Utishetishe watu wakuogope. Acha bana mambo bana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa nini vita vinajirudia? Yaani vita aliyopigana baba yako, kwa nini inajirudia kwako? Na kwa nini usipoishughulikia itajirudia kwa watoto wako? Sababu ya kwanza, kwa nini vita vinajirudia? Dhambi zisizotubiwa hubaki kuwa milango ya kiroho. Dhambi zisizotubiwa hubaki kuwa milango ya nini? Ya kiroho. Kama wazee wetu walifanya dhambi, walifungua mlango wa kiroho ambao ule mlango unapitisha yale mambo yaendelee kufuatilia kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Jambo linaweza likaanzia hata kwako. Yaani wewe ukafanya jambo likatokea kwako kwa sababu ya kutokulitubia, likafungua mlango, likafuatilia familia. Kitabu kile cha Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia sura ya kwanza na ule mstari wa 6 na wa 7. Tuangalie Nehemia ambavyo alivyoenda mbele za Bwana kwa toba kwa ajili ya taifa. Maandiko yanasomeka namna hii, mstari wa 6 na wa 7. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, maana mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Angalia mstari wa 7. Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Maana yake ni nini? Usipoomba toba kwa ajili ya dhambi iliyofanyika, iliyofanywa na familia, iliyofanywa na ukoo, iliyofanywa na kabila la kwako, iliyofanywa na taifa la kwako, maana yake ni nini? Kuna mambo yataendelea, ile vita itaendelea kwenye maisha yako. Tunaona Nehemia anatubu kwa ajili ya taifa, anatubu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya wana wa Israeli. Alikuwa Mwisraeli, anatubu kwa ajili ya ndugu zake. Anasema tumetenda nini? Dhambi. Tunapita kwenye maisha haya kwa sababu ya dhambi. Tunapita kwenye vita hii kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Ile changamoto aliyokutana nao Daudi, angeenda mbele za Bwana na kuomba toba. Bwana, nimefanya hili, nimetenda dhambi, nimezini, nimefanya yasiyofaa, na kusihi Bwana kwa rehema zako dhambi hii isiende kwenye kizazi changu. Sulemani kwa uhakika asingepitia mahali alipopitia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yameandikwa ili tupate kujifunza, tupate kufahamu. Kumbe dhambi zisizotubiwa huwa zinakuwa mlango wa kiroho. Lakini jambo jingine, Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, kutojua mizizi ya vita. Unapita kwenye vita ile ile uliopitia wazazi wako, ile ile uliopitia ndugu zako, si ndivyo? Unajaribu, hauelewi Ukweli ni kwamba haujajua mizizi hata kama unaomba. Sasa we mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Ukifahamu mizizi ya hiyo changamoto, ya hiyo vita, ya hilo tatizo, ukashughulikia mizizi, chimbuko lake, manake ni rahisi kulitatua hilo tatizo. Sio rahisi kutatua tatizo kama hautajua chimbuko ni nini, hautajua chanzo ni nini. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Ayubu, ile sura ya 8, ule mstari wa 8 na wa 9, maandiko yanasomeka namna hii: basi waulize tafadhali vizazi vya dhamani, ujitie kuiangalia yale baba zako walioyatafuta, kwani sisi tu wajana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Maana yake kwamba matatizo unayoyapitia kuna ukweli fulani usioujua ambao umetokana na wazazi waliofanyaje, waliopita. Sasa wakati mwingine unaweza usijue chimbuko na mzizi, labda hauna mtu ambaye anaweza kukupa taarifa za kina. Unapoenda mbele za Bwana na kuomba toba na kuomba rehema, Mungu huwa anaweza kuachilia ufunuo wa kukuelewesha na kukuonesha unapita hapo kwa sababu 1, 2, 3. Sio rahisi kujua kama babu yako aliua au baba yake na babu yako aliua. Sio rahisi kujua kizazi cha huku. Wakati mwingine alifanya mambo hayo kwa siri peke yake, alafu kashangaa una hasira za ajabu ndani yako, hauelewi imetoka wapi. Unapoenda mbele za Bwana na kuomba toba, unaweza kashangaa Mungu anaanza kuachilia ufunuo ndani yako, kukuonesha chanzo cha tatizo lako hili linalokutesa sasa limetoka wapi. Na nataka nikwambie, mwenye kupigana hiyo vita ni wewe, kwa sababu maisha ni ya kwako. Usisubiri watu wengine wapigane kwa ajili yako, lazima ufuatilie sana. Na ndio maana anaelezwa Ayubu, fuatilia, uliza wazee upate kujua mambo aliyoyafanya baba zako. Yamkini haya yanatokea kwenye maisha yako kwa sababu kuna chimbuko huko, na ukishalijua hilo chimbuko vizuri, umeshaufahamu ukweli, ndipo utakapopata nafasi ya kusimama katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kushughulikia jambo hilo na kupata utatuzi uliodhabiti. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Jambo jingine, kutokujua aina ya vita vinavyokutesa wewe na ukoo wako. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapozungumza maarifa, unazungumza kwa habari ya ufahamu. Ukiteremka pale chini inasema makuhani wamezikataa sheria zangu. Kumbe kutokuwa na maarifa kunaweza kukasababisha wewe kuangamia hata kama unaomba. Kumbe kinachotakiwa ni maarifa, kinachotakiwa ni ufahamu wa kina. Ukishajua aina ya vita unayopitia, aina ya nini ya vita unayopitia, kuna kujua vita sawa sawa, eh? Lakini ni vita ya aina gani ni swala jingine. Unaweza ukajua ni kweli sisi familia yetu tuna tatizo hili. Okay, sawa. Hicho kitu ni cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kushughulikia tatizo inaweza ikawa tatizo la aina moja, lakini namna ya kushughulikia tatizo ikawa tofauti. Kwa mfano, kuna mtu hazai labda kwa sababu alitamkiwa maneno sawa sawa, alitamkiwa laana, hautazaa. Na mwingine hazai kwa sababu alitoa mimba, Mungu akaamua kufunga kizazi. Wote hawafanyaje? Hawazai.
Lakini vyanzo vyao ni viwili tofauti. Namna ya kushughulika na chanzo hiki na chanzo hiki ni tofauti, inahitaji ufahamu ndani yake. Huyu alitoa mimba, inahitajika toba. Huyu ametamkiwa, inatakiwa kuvunjwa laana. Sasa unaingia unaanza kupambana, mtu afanyaje? Hazai. Kwa jina la Yesu, roho ya kutokuzaa vunjika, haribika. Haivunjiki, inachohitajika ni rehema. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kutokujua aina ya vita vinavyokutesa wewe na ukoo wako itakusumbua sana. Sio rahisi kuchomoka, ni mpaka ujue kwamba okay, chimbuko la hili ni nini, kwa nini napita hapa. Unaweza kuwa unapita kwenye umaskini tofauti na mtu mwingine. Mwingine anapita kwenye umaskini kwa sababu ya roho za kudhulumu, walizokuwa na dhulumu watu. Wengi wanapita kwenye roho za kutokufanikiwa kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya uvivu, na ile roho ikaingia kabisa ikachukua nafasi. Sasa kushughulika na huyu mvivu, kushughulika na huyu aliyekuwa na dhulumu, tatizo lake namna ya kutatua ni vitu viwili tofauti. Kama unanielewa, punga mkono wako hewani. Chunguza historia ya familia yako. Kwa nini mambo yanajirudia? Kwa nini magonjwa ya kurithi yanajirudia? Hali ya kukosa maendeleo, migogoro, taraka, kwa nini? Sababu ni nini? Chunguza chimbuko. Unaweza usifahamu vizuri kwamba unaweza kuwa umeingia kwenye maombi, umeshughulikia na hiyo hali. Okay, kuna kitu ambacho kuna mzizi wake ambao unatakiwa ujue ule ni mzizi ambao umejikita wapi, ili ya kwamba unapoingia udili na kile kitu specific. Haya ni maombi ambayo hata tunapomaliza kufanya maombi mahali hapo, ukiondoka unaendelea kushughulika nao kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, kwa kutokujenga maisha ya kiroho thabiti. Kwa kutokujenga maisha ya kiroho thabiti. Watu wengi wanaishi maisha ya kiroho ya tuseme ya kulandaranda, si tuseme ya kutokuwa na utulivu. Leo yupo kanisani, kesho yupo kanisa lile pale, kesho kutwa amesikia imani nyingine ameenda, kesho kutwa yupo kwa mganga wa kienyeji, kesho kutwa ameacha kusali kwa muda. Si umeelewa eh? Anainuka tena anaendelea tena kufanyaje? Kusali. Ila hapa hawapo, hapa hawapo. Ila nazungumza na watu fulani. Ile hali ya kutokuwa na utulivu kwenye swala zima la imani yako inaweza nikasababisha usifunguliwe tatizo lako. Leo hii upo kwa mganga wa kienyeji unapiga manyanga. Kuna mtu mmoja nikakutana naye mahali fulani kwenye maombi, tukawa tunaomba naye. Akaniambia, si nimeshangaa nini? Nimekuta wazee wa kanisa wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Na kanisani na penyewe wanaomba. Sasa ukweli tatizo litaisha? Leo umechomoka hapa, umehamia pale, kesho umechomoka. Yaani ule utulivu haupo ndani yako. Yaani ni mtu fulani kama maraya wa kiroho. Sentensi ngumu kidogo eti. Huwa kuna malaya wa kiroho pia. Mwambie jirani yako huwa kuna malaya wa kiroho. Mwambie tena kuna malaya wa kiroho. Sentensi ngumu kidogo, si ndivyo? Utulivu hana. Hawezi akakaa mahali akatulia ili akasaidiwa kutoka hatua moja kwenda hatua.
Kwa hiyo wakati anapata msaada hapa, anachomoka. Msaada haujafanyaje? Haujakamilika, hajafikishwa anapotakiwa kufika, ameshachomoka, ameenda mahali pengine. Amefika pale, amekaakaa kidogo, ameona rrrr, amesikia kuna radi ya upako, amechomoka, ameenda kwenye radi ya nini? Ya, kesho kutwa amesikia kuna hiki, amechomoka, ameenda kule. Utulivu hana. Alafu akija akikutana na wewe anaambia nimeomba sana, hakuna nini mabadiliko. Hauna utulivu. Mchakato hata wa ufungulivu ni hatua. Kwa nini? Bwana ameanza kazi na nani? Na wewe umeshachomoka, haupo hapo. Umechomoka tena, haupo hapo. Umechomoka tena, utapata msaada wapi? Haleluya. Kuna watu hata wachungaji, wana wachungaji watatu wanne kwenye simu zao. Kuna mchungaji wa kuombea ndoa yake, yupo amemsevu na jina. Kuna mchungaji yeye ni wa kuombea biashara. Kuna mwingine wa kuombea watoto wake. Kuna mwingine wa fungu la 10. Kuna mwingine wa sadaka zake za shukrani. Bwana asifiwe. Jamani, situfungue simu zetu tuone. Sema unajua mtumishi unaongea tu. Utulivu utakuwezesha kufanyaje? Kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi huishi maisha ya kiroho yaliyojaa kukata tamaa na kushindwa na kutokuwa na utulivu ndani yao. Na ili uweze kupiga hatua inahitaji sana utulivu wa kiroho. Imarisha maisha yako ya nini? Ya kiroho. Mwambie jirani yako, imarisha maisha yako ya kiroho. Ukiimarisha maisha yako ya kiroho, utajikuta vita vilivyokuwa vinakufuatilia na vya kifamilia vinafanyaje? Vinakoma. Kwa namna gani? Moja, kwa neno la Mungu. Kwa neno la nani? Uwe ni mtu unayejifunza neno la nani? La Mungu kwa wingi. Neno la Mungu unapojifunza linakuwa kama kioo. Sawa sawa, eh? Unapoenda kwenye kioo, unapojitazama, utaona makosa, utaona mapungufu ya kwako. Na neno la Mungu itakusaidia kutoka kwenye zile roho za kifamilia za kurithi. Ukienda kwenye kioo kitazama, Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Neno la Mungu si limesema namna hiyo? Unaanza kuona ile hasira iliyopo ndani yako inaanza kukosa nguvu. Unaanza kuomba toba, Baba ondoa hii roho ya nini? Ya hasira. Kwa sababu hasira hukaa kwenye kifua cha nani? Cha mpumbavu. Ile ghafla unaenda kwenye kioo. Unapoenda kwenye kioo, Biblia inasema jua lisichwe ungali na hasira na jirani yako. Unaanza kutafuta namna ya kutengeneza kwa haraka. Kwa unaanza kubadilika. Neno la Mungu linatumika kukutengeneza na kukukarabati ili uweze kuwa kama Mungu anavyotaka uwe, ili uweze kufunguliwa kutoka kwenye roho za kurithi za kifamilia, ili uweze kuishinda ile vita ambayo wazazi wako wameshindwa. Kitakachoweza kusaidia mojawapo ni neno la Mungu. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, maandiko yanasomeka namna hii: maana neno la Mungu li hai. Sema, maana neno la Mungu li hai. Sijasikia sauti ya mtu mmoja. Sema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto, Neno la Mungu ni silaha ya Mungu ya kukukarabati, ya kukutengeneza, ya kukufinyanga finyanga. Unataka uwe namna ambavyo Mungu anataka uwe, ni neno la nani? La Mungu. Zama kwenye neno la nani? La Mungu. Kaa jifunze neno la nani? La Mungu. Ile neno la Mungu ndilo litakalokupa urithi. Neno la Mungu ndio litakalobadilisha tabia yako. Neno la Mungu ndio litakalobadilisha maisha yako. Hauna neno la Mungu, maisha yako hayawezi kubadilika. Haleluya. Unataka mabadiliko kwenye maisha yako, neno la nani? Hapa tukiulizana, wangapi walikuwa nyumbani wamesoma Biblia? Sitaki mnyoshe mikono, lakini ukweli unafahamu Biblia huwa naikunguta siku ya Jumapili ndio nakuja nayo. Wengine hata Biblia hawana. Si vya kweli? Anaweza akanunua nguo ya 80,000 lakini Biblia hana. Ana simu ya laki ngapi lakini Biblia atakwambia sijapata hela, lakini hajawahi kulala njaa, hajawahi kukosa vocha, lakini Biblia hana. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kushindwa kupaka poda, lipstick kama zote anazijua, ila hana neno la nani? Ukitoka hapa katafute Biblia. Amen. Hili neno ndio itakalokusaidia. Lakini jambo la pili, kufunga na kuomba. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu wakawa wanajaribu kukemea mapepo hayatoki, wakamfuata Yesu akamuuliza, akamwambia namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuna changamoto ambazo zimekaa kwenye maisha yetu, zimeshikilia maisha yetu vizazi na vizazi, kwa njia ya kufunga na kuomba. Wewe sasa yaani wewe unaamua kuingia kwenye maombi ya kufanyaje? Ya kufunga na kuomba. Unasema nashughulikia changamoto hii. Ngoja nikwambie, unaposikia neno la Mungu hapa ni ufunuo kwako. Mungu anakufunulia ufahamu kwamba okay, kumbe ninakwama kwa sababu hii. Ngoja, Mungu huwa anazungumza kwa neno lake. Hapa anapozungumza ni Mungu anasema na wewe. Kwa unapoona maisha yako yanaguswa, ni Mungu anafanyaje? Anasema na wewe. Na namna ya kutatua hiyo tatizo unalopitia ndio hizi sasa nakupa neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Jambo la pili, kufunga na kuomba. Mchungaji huwa anatangaza hata siku ya Ijumaa tuje tumefunga, watu wanapiga kwanza huko ugali, akija hapa anajifanya mstaarabu amefunga, na kwa sababu akishapiga menyu kula anapiga mswaki, akaoga, akabadilisha nguo, hauwezi ukasikia harufu ya ugali, hauwezi ukasikia harufu ya dagaa. Alafu anakuja kwa ustaarabu kabisa, utajua amefanyaje. Sasa achana tu na yale maombi ya pamoja, tafuta muda wa kwako binafsi na nani? Na Mungu. Mwambie Bwana, hii hali ninayopitia kwenye maisha yangu ya tosha. Wakati mwingine una kazi zako nyingi, usiku jizuie, pata nafasi, nenda mbele za Bwana, anza kuomba, anza kushughulika. Ngoja nikwambie, watu wanakusema kwa jambo fulani kwenye maisha yako, nena nalo mbele za Bwana. Watu wananisema mimi ni mchawi. Kumbe wakati mwingine roho za familia ya kwenu walikuwa ni watu gani? Wachawi. Na wewe ni roho la uchawi inafanyaje? Linakufuatilia. Watu wanakuona tunakuonaga kwenye ndoto. Usiwakasirikie, nenda mbele za Bwana ili usionekane kwenye ndoto zao. Mwambie Bwana, nakuja, ninaomba toba kwa ajili ya roho ya uchawi ya nini? Ya kifamilia. Mama zangu, bibi zangu walikula nyama za watu, tumekutenda dhambi, nimeingia kwenye hili agano, inasogea mbele zako, inaomba rehema zako, inaomba msamaha wako, inatubia huu uovu. Alafu nashangaa mambo yanaanza kufanyaje? Kubadilika. Vita iliyowashinda wazazi wako, usiposimama kuipigana hiyo vita, itakushinda na wewe. Sema katika jina la Yesu, sitakubali Kushindwa na vita vya wazazi wangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pastor Madaraka angekuwa mganga wa kienyeji. Mimi nawaambia ukweli. Alitoa ushuhuda hapa. Alienda na kabidhiwa mauganga. Akayakataa, akaanza kuyachoma moto. Alikuwa anatueleza hapa. Manake ile vita angeshindwa kuipigana, yeye angekuwa mganga wa nini? Wa kienyeji. Akina Manase angekuwa waganga wa nini? Wa kienyeji. Na vizazi vingine vingekuwa waganga wa nini? Lakini akasimama akapigana na ile nini? Ile vita. Alipopigana ile vita akaishinda. Hauwezi ukashinda bila kupigana. Hamna mshindi yoyote bila mapambano. Unapoona kuna vita vinainuka kwako, simama wima. Na Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kufanyaje? Ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tena maandiko yanasema kwenye Wafilipi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Tena Biblia inasema kwamba vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Tena inasema maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Unaposimama, silaha unazotumia sio za kwako, silaha unazotumia ni za Bwana. Unaenda pamoja na Bwana vitani, unapigana ile vita, Bwana anakushindia. Ni swala la wewe kusimama na kuamua kuingia kwenye maombi na kushughulika na mambo haya mpaka umeona jambo limefanyaje? Limetokea. Hello. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Okay. Kitu kingine, ibada ya kweli. Ibada ya nini? Ya kweli. Tunapokuja hapa huwa tunakuja kwenye ibada. Sawa sawa, eh? Unapofanya ibada ya kweli hapa, kuna mambo kwenye maisha yako yanaanza kutokea. Kuna vitu vinaanza kutokea. Kuna mabadiliko yanaanza kufanyaje? Kutokea. Kwa nini? Kwa sababu ya ibada ya kweli. Ibada inajumuisha mambo mengi. Ibada sio kusifu na kuabudu peke yake. Ibada sio kutoa sadaka peke yake. Ibada ni matendo yote yanayofanyika na yale unayoyafanya kwenye maisha yako ni nini? Ni ibada. Unapofika wakati wa kuabudu, unamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Unapofika wakati wa kusifu, unamsifu katika roho na nini? Na kweli. Unapofika wakati wa kutoa, unatoa katika roho na nini? Na kweli. Inapofika kwenye swala la kufanya kazi ya Mungu, unafanya kazi ya Mungu katika roho na nini? Na kweli. Ngoja nifanye jambo hili. Wangapi zamani walikuwaga ni waimbaji kanisani, wanaimba kwaya kanisani? Nyosha mkono wako. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Wangapi ambao wanaimba mpaka sasa hapa kanisani katika wale walionyosha mikono? Sasa wewe kila kitu unanyosha mkono. Bwana asifiwe. Okay. Niseme hivi. Kuimba ni ibada. Kumtumikia Mungu ni nini? Mungu ameweka kitu ndani yako. Na unataka Mungu ayaguse nini? Maisha yako. Kwa nini usimpe Mungu nafasi na yeye akashughulika na mambo ya kwako? Biblia inasema atakayenitumikia nitafanyaje? Nitamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nizungumze jambo moja. Hebu chukua hatua sasa. Rudi kifanyie kazi kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Sawa sawa, eh? Dada yangu, wewe ni mwimbaji mzuri sana. Natamani Jumapili hapa nikuone hapa, hata kama step huzielewi unazicheza cheza.
Sawa sawa dadangu, eh? Nazungumza na wewe hapa. Sawa sawa, eh? Nikuone hapa Jumapili unafanyaje? Unaanza kadri unavyozidi kwanza kutumika sasa, unaona Mungu pia anaanza kushughulika na nini? Na maisha yako. Sasa we? Haya, niahidini kwamba mtakuja. Mama Kulwa, niahidi utakuja. Bwana asifiwe. Huwezi ukaniambia kwamba hauna muda, ila kwenye mambo mengine unayo muda, ila kwa ajili ya Bwana hauna muda. Ah, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nihakikishieni kwamba mtakuja. Tunataka tuone kwaya ya kanisa. Amen. Ikisimama kweli, wakina mama, akina mama Kuru wamesimama pale namna hii, wanacheza na wanasema jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Unaposimama na kutumika ni sehemu ya nini? Ibada. Na katikati ya ibada Mungu anahusika na mambo ya kwako. Kuna vitu anavikomesha kimya kimya ndani yako, kwa sababu katikati ya uwepo wa Bwana kuna ufungulivu. Niahidi utakuja kuimba, eh? Bwana asifiwe. Mwalimu wa kwaya, ukimaliza naomba uchukue majina ya watu hawa na namba zao za simu, alafu utakuwa unanipa mrejesho ili tuhakikishe kwamba wanasimama wakitenda kazi ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Na hata mwingine ambaye anatamani kuimba. Ni nani ambaye anatamani kuimba? Hajawahi kuimba lakini anatamani kuimba. Nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, karibu. Baada ya muda, baada ya ibada, muone mwalimu, muandike. Natamani kila mmoja awe sehemu ya nini? Ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kwa namna mbali mbali, akijitoa kuifanya kazi ya nani? Katika kuifanya kazi ya Mungu, Mungu pia anafanyaje? Anahusika na maisha ya kwako. Usiwe mtu wa kuja tu kusali na kufanyaje na kuondoka. Unatakiwa uwe mtu wa ibada. Mwambie usiwe mtu wa kusali. Mwambie uwe mtu wa ibada. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezra sura ya 3 ule mstari wa 10. Ezra sura ya 3 mstari wa 10. Maandiko yanasomeka namna hii. Ezra sura ya 3 mstari wa 10. Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu, na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sitafafanua sana huo mstari, lakini nikusii na kukuomba sana kwamba usiache kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine. Amen. Hakikisha unafanya nini? Ibada. Unakuwa mtu wa nini? Wa ibada. Mtu unajitoa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana. Alafu utaanza kuona, na huku naomba na huku nafanya maombi, utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.